Leo ikiwa siku ya pili pale ambapo waniaji wa urais wanapaswa kuwa wakiidhinishwa na tume ya uchaguzi ya IEBC. Lakini kitu ambacho kimefanyika, manake uidhinishaji huo utakuwa ukifanyika kuanzia mwendo wa saa 8 pale ambapo tutakuwa Roots Party na mgombea mwingine wa urais wakiwa wakifika hapa ili kuweza kuidhinishwa na tume ya uhuru ya IEBC ikiongozwa na Wafula Chebukati ambaye ni mwenyekiti. Lakini kuanzia mida ya saa 3 asubuhi tulikuwa na Mwangi Wa Iria ambaye pia ni mwaniaji wa urais, hakuweza kuidhinishwa au kukubaliwa kuwa katika orodha ya watu 18 ambao wanawania urais hapa nchini, na alifika hapa mida ya saa 3 asubuhi ili kupeana malalamishi yake katika tume hiyo, na aliweza kuzuiliwa, hakuweza kuingia na wafuasi wake hapa nje. Tuweze tu kupata maoni yao ni haswa nini ambacho kiliweza kutokea na hatua gani ambayo itakuwa ikichukuliwa. Nikiungana nao hapa, I think utaanza tu na jina lako kwanza kabla tuendelee. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ruth Mura. Mimi ni memba wa NEC, mwakilishi wa wamama.
Tueleze tu, mlifika hapa saa 3 asubuhi, mmezuiliwa, hamjaweza kuingia kule ndani kwa kupeana malalamishi yenu. Ni haswa kitu kipi ambacho ndio shida hapa?
Kiini ni kwamba tulipokea barua ya kwamba hatutakuwa kwa hiyo orodha, na hiyo ndio shida yetu kuu, kwa sababu tuko na haki. Sisi ni walipaji ushuru na Chebukati analipwa na pesa zetu kama wananchi, wananchi ambao wameamua wana lengo fulani lao tofauti na wengine. Kwa hivyo tunataka sauti yetu ikaweze kusikika, tukaweze kupewa haki yetu, rais wetu akuwe kwenye ballot, tuendelee na safari. Yeah, hatuwezi kuwa ati ni opinions tu mbili zinamata kwa hii nchi yetu. Kuna wale wanaongea kwa ajili ya hao wengine na hao wengine, hiyo mirengo yote. Na sisi pia tuna haki yetu ya kusikika, tuna tofautiana na wao. Kwa hivyo pia sisi sauti yetu ikaweze kusikika, kwa sababu sisi ni walipaji ushuru.
Una uhakika kwamba vitu ambavyo mlikuwa mnaweza mmehitajika kuwasilisha viliweza kuwasilishwa?
Tuliwasilisha na hata na zaidi, haikuwa ile kiwango ilitakikana peke yake, tuliwasilisha zaidi na wakapokea na wakasema ziko sawa. Mbona sasa?
Wacha niungane naye. Anza na jina lako tafadhali.
Kwa majina naitwa Hon Gakuru Muchoki, nagombea kiti cha ugavana Nyeri County. Tuko hapa leo, tulikuja hapa saa 3 asubuhi na tukablokiwa kuingia hapa Bomas. Na tunataka kusema hivi kama Usawa Party, Kenya si ya watu wawili peke yake, si ati Ruto na Raila wakikuja pekee ndo wanaitikishwa kuingia Bomas of Kenya. Hii Kenya ni ya si wote, na sisi usawa kwa wote, tunataka maslahi ya kila mtu, uwe mkubwa ama mdogo, ishughulikiwe. Hatutaki hizi tunaoneshwa hapa, hizi ni madharau ndogo ndogo. A governor is a very big person in this country and this is very disrespectful for a presidential candidate Mwangi Wa Iria. Na hatutaitikia. We are seeing early signs of rigging and we are here to highlight that, and we shall not accept this impunity. If there's some few people who are threatened by Mwangi Wa Iria's candidature, they should know that Kenya is a democratic republic na kila mtu ni mpaka apewe haki yake.
Nashukuru sana. Labda nijiunge tu nawe mama, uanze na jina lako alafu tuambie kwamba mmesema kwamba hamtaweza kubanduka kutoka eneo hili. Hatua ambayo mnapanga kuchukua ni gani ikiwa hamtakubaliwa kwenda kumwona Wafula Chebukati?
Naam, majina yangu kamili naitwa Helen Wagaki Wachiuri ama mjukuu wa Dedan Kimathi. Mimi ni mwaniaji wa kiti cha Mama County pale Kiambu County na tikiti ya Usawa kwa Wote. Sasa sisi tuko hapa kama kawaida kwa sababu tulileta signatures zetu zote na wakaverify wakasema ziko sawa na wakasign. Sasa jana ndio walisema nini president wetu hataweza kukua kwa ile, wakamtoa kwa nominations list ya presidents. Sasa sisi tuko hapa kwa sababu hiyo sio haki. Kenya ni nchi ya demokrasia na kila mtu anaweza taka kusimama president, ako na right. Sasa sisi tulifanya ile mambo yote IEBC walituambia tufanye kulingana na presidential candidate. Na Mwangi Wa Iria sisi zote tukaleta signatures zetu za more than za 24 counties, more than the required number.
Na sasa sisi tuko hapa tangia asubuhi kwa sababu sisi pia tunalipa ushuru, sisi ni wana Kenya na sisi tunapenda amani. Lakini tunasikia vibaya kwa sababu sisi Chebukati wakati tulitangaza tupatane hapa, alitumana askari wawekwe hapa na tupigwe na tear gas na tusiweze kuingia. Governor Mwangi Wa Iria ambaye ni president wetu wa tano, tumemleta na ni mtu mkubwa sana. Tunataka kujiuliza kwa nini tumefungiwa kuingia? Kwani ni nini inapikwa hapa ndani hapa Bomas yenye hiyo inapikwa ya kuharibu usawa kwa wote na ya kuharibu kura na record ya Mwangi Wa Iria. Sisi hatubanduki hapa, hata kama tutalala hapa na tutafikisha kesho na kesho ingine, watu wataendelea kufika kwa sababu chama cha Usawa kwa Wote ni chama cha kila mtu. Hii chama kiko mpaka Kisii. Mnajua deputy president wetu ametoka Kisii. Mnajua kila county na kila ward iko na mwaniaji wa kiti fulani na tikiti ya Usawa kwa Wote. Kwa hivyo sisi tunataka haki, lakini wakikosa kutupatia haki kwa amani, pia tunajua kupigania haki zetu kwa sababu sisi ni Wakenya na nchi ni ya demokrasia. Kwa hivyo sisi hatubanduki, tuko hapa mpaka watupatie a clean nominations list ya Mwangi Wa Iria ya kwamba ako pale akiwania urais.
Nashukuru sana sana kwa maoni yako. Labda nikimalizia tu na wewe, swala ambalo msipopewa list ambayo anasema mtafanya nini?
Sasa sisi tulikuwa tunaomba, kwa majina naitwa Jerry kutoka Kiriaini Murang'a. Mwangi Wa Iria tuseme ni mtu mzuri ule tunapenda, anaogosha nini nchi vizuri na anapenda kila mtu, hachagui we ni kabila gani ama we ni nani, yeye anapenda kila mtu.
So, mtafanya nini? Mtafanya nini haswa kitu ambacho mtafanya msipokubaliwa kuingia kule ndani?
Sasa sisi tunataka haki na tunaomba uhuru wetu, rais wetu wa Kenya asikie mahali yako, amuashirie aendelee na uongozi wetu wa Murang'a na awe president wa hii Kenya watano. Sisi hakuna kitu kingine tunataka, ni rais wetu. Hata sisi tuko na haki wa Kikuyu wa Murang'a, ndio sasa Murang'a na Wakikuyu wote mahali wako, ningewaomba washikilie Mwangi Wa Iria juu Mwangi Wa Iria ni mtu mzuri na ataongoza nchi vizuri, na tusiwe tunapelekwa pande hii ya kina Ruto ama ya Raila, juu hata sisi tunataka haki yetu sisi Wakikuyu, na tusiwe tunarudi nyuma, na Wakikuyu tupendane sisi wote, tuache kuashiriana.
Asante. Na Lamek, hayo tu ni maoni baadhi ya wafuasi ambao wanamuunga mkono Mwangi Wa Iria ambaye ni gavana wa Murang'a sasa hivi na anataka kukuwa rais wa Kenya. Kama mpiga picha wangu angeweza kuonyesha kwamba magari haya ambayo yameweza kufunga njia, wanasema kwamba posikizwa ni kwamba wameweza kufunga, hakuna shughuli ambayo itaweza kuendelea eneo hili, ikiwa ni mlango kuu la Bomas of Kenya pale ambapo kila mtu ambaye anaingia huku ndani ataweza kupitia huku, lakini sasa magari haya yamesema kwamba hawatabanduka hapa mpaka Chebukati ama mwenyekiti wa IEBC, tume ya IEBC ambaye ni Wafula Chebukati ataweza kusikiza malalamishi yao. Na kurejesha tu kwako Lamek studioni, tutaweza kukuleta ama kukuletea hizi habari zinapochipuka, na tutakapopata pia ule fursa ya kuongea naye gavana wa Murang'a ambaye pia ni rais ama mkuu wa chama cha Usawa kwa Wote. Kwako studio.